Ambacho mimi kinaniumiza sana moyo wangu ni kuona kwamba tunaishi kana kwamba tumejisahau kwamba kuna siku utasikia tu bila kupenda, aidha kwa message au kwa kupigiwa, utaambiwa Nabii Dennis hatuko naye tena. Hebu waza, unaipokea taarifa, unajua kabisa kwamba mtumishi wa Mungu tulikuwa naye hapa na alikuwa anatufundisha, itakuuma kiasi gani? Sasa okay, kwa upande wangu, waza kwa upande wako. Kama inaweza katokea kwa surprise kwangu, kwa kushtukiza, maana yake na kwako inaweza katokea kwa kushtukiza. Swali langu ni hili, Yesu akija tunaenda wapi? Kwenye makanisa ya watu kila leo watu wanakufa, kila leo watu wanakufa, na makanisa hayajafungwa, si ndio? Injili inayofundishwa kwenye makanisa inawaandaa watu kuishi baada ya maisha haya. Wewe mwenyewe ukiwa peke yako, ukiwa unatembea, achilia mbali nabii, achilia mbali mtume, uko mwenyewe, jaribu kujiuliza peke yako, sema hivi, hapa hamna anayeniona. Ikitokea leo hii Mungu anakatisha uhai wangu, mimi napokelewa wapi? Mimi nakuhakikishia, kuna mtu anatembea kabisa anajua hivi, mimi nikiondoka hapa napokelewa tu kwenye geti la motoni. Anajua tu yeye mwenyewe, napokelewa kwenye geti la motoni. Haya, una nafasi ya kutubu sasa, bado hujachelewa, una uwezo wa kutubu. Hamna naye tubu. Tuko sawa tu. Yaani Ukristo tumefanya kama ni kama kafashini fulani hivi. Alafu walokole wengi wamepumbazwa sana. Kama kuna wajinga duniani wanaoongoza kwa ujinga duniani, mimi nakwambia ukweli, ni walokole. Ni walokole. Walokole ni wajinga, wameingiziwa sumu huku ndani ambayo inawafanya wajione kwamba yani mbingu ni yao. Yaani kwa sababu wanaitwa walokole, mbingu ni yao. My friend, mbingu haiwi yako kwa kuitwa mlokole. Mbingu inakuwa ya kwako kwa namna ulivyoishi hapa duniani.
Duniani.
Mimi naomba nizungumze na Wakristo mahali popote walipo duniani kote. Mara ya mwisho nimeangalia mbinguni walioko watakatifu. Mara ya mwisho mimi nimeangalia mbinguni watakatifu walioko huko, nimekuta ni watu wachache sana. Na hii isiwe tabu. Umeangalia angalia nabii. Na ngoja nikufundishe. Nataka kuangalia. Utanijibu wa maswali ninavyouliza. Alafu kuna picha itakujia. Makanisa mangapi duniani yanakesha yakimwomba Mungu katika roho na kweli? Na baa ngapi zinakesha wa kila starehe hapa duniani? Kipi ni kingi? Ni mabaa, ni makanisa? Baa. Ushapata jibu la kwanza. Watu wengi wanaoongoza kuchukiana, kutokupendana, kunafikiana ni walioko makanisani au ni walioko mtaani?
Makanisani.
Makanisani. Good. Wanaomaanisha kula starehe za hii dunia na wanaomaanisha kumtumikia Mungu au kumpenda Mungu kwa dhati, wengi wa starehe au wengi ni wa Mungu?
Walioko duniani.
Wa starehe, si ndio? Wewe mwenyewe binafsi ukijiangalia hapo sasa hivi ulipo, ukiwa umefunika macho, najua hicho unachokiona pekee hapo ni giza. Hebu assume tayari hapo duniani muda wote tunavyoongea ndio hilo giza unaloliona. Angalia mbele njia yako unayoiona. Unaona moto, unaona malaika anakupokea. Unaposema hivi matendo lazima yakujie, matendo yako. Uongo huu hapo uliosema, tamaa hii hapa ilikuja, uzinzi huu hapa unaofanya kila leo na hata uogopi wala nini. Uongo huu hapa, chuki, upendi watu, nafiki. Angalia. Alafu ukishapata jibu fungua tu macho yako tujibizane sasa. Wewe umejiona wapi? Baada ya kuambia jiangalie, wewe umejiona wapi? Kuwa mkweli, tukitoa toba ya leo ulioiomba, maana ya leo tayari inakubeba. Tuitoe toba ya leo. Usinijibu kwa sababu kinijibu ni aibu. Jijibu tu mwenyewe. Tukitoa hii toba ya hapa, Mungu Baba nimekosa unisamehe. Ukitoka hapa unaenda kukosea tena. Yaani kuna mtu akitoka hapa anaenda kukosea na anajua ni kosa, anaenda kukosea tena. Haya, wewe njia yako iko wapi? Si umeona njia yako jinsi ilivyo? Sasa swali langu ni hili. Ule wimbo tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Je, tutaonana au utaonana na wengine? Hebu niambie tu kweli. Tutaonana mimi na wewe au utaonana na wengine? Mimi nitaonana na wengine. Nitaonana na wengine. Kama ni motoni utaonana nao, hamna namna. Kama ni mbinguni utaonana nao, hamna namna. Swala kusema tuonane mimi na wewe, hilo sio kweli, kwa sababu wewe unijui, mimi mwenyewe sikujui vile vile. Amen. Maana tusifarijiane tu hapa. Tuonane milele, tuonane bandarini kule. Haya, nikitoka hapa mimi naenda kusema uongo.
Kitoka mimi hapa naenda kudanganya. Ukristo umekuwa fashion. Na hakuna hata Mkristo anayefikirishwa kwa habari ya kwenda mbinguni. Wakristo wote unaoona makanisani wengi wanafikirishwa kwa habari ya gari lao, nyumba zao, mali zao, kutawala hapa duniani. Lakini mimi nitakwambia kitu, kila leo watu wanazikwa. Uongo kweli?
Kweli kabisa.
Na ni Wakristo wale wanazikwa. Walikuwa wanajua watakufa leo? Hamna. Vipi kesho wewe unaondoka motoni kwa dhambi tu ambayo hata ukiipima ukubwa wake ni ya kawaida? Hebu waza, Boni, unaenda kwenye moto wa milele eti kwa sababu hii moja tu, mapenzi. Just hebu waza. Waza tu hicho kitu. Waza tu vizuri. Naenda motoni kwa sababu ya nini? Mapenzi. Nikisema mapenzi maanisha mapenzi kupendana, maanisha sex. Yaani ndio kupeleka motoni. Okay, waza unaenda motoni kwa sababu nimekuuliza, Boni uko wapi? Ukaniambia niko mjini. Kumbe nyumbani kwako umelala. Unaenda motoni kwa sababu ya dhambi hiyo. Just think about that. Waza, hujawahi kuua, hujawahi kutoa mimba, lakini unaenda motoni kwa sababu ya kutomaanisha tu kumpenda Mungu. Kutomaanisha tu kumpenda Mungu. Huna dhambi yote kubwa uliyofanya, huna. Tukikuchunguza kwamba labda una wanawake watatu, wanaume watatu, hamna. Tukikuchunguza kwamba labda si una mavitu ya hovyo, huna. Ila jambo ni moja tu, umaanishi kwa Mungu. Yaani naenda kwa sababu ya Jumapili. Naabudu Mungu kwa sababu amesema tumwabudu Mungu. Naomba kwa sababu amesema tuombe, umaanishi. Mungu anasema hujamaanisha wewe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unahitaji wa kumaanisha. Amesema wanipendao na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao, neno kwa bidii, maana yake fanya zaidi ya wengine. Ndio maana neno kwa bidii. Mara mwisho kuua ilikuwa lini? Wewe. Kuua. Ushaikuua? Hujawahi kuua. Wewe? Kuua mtu. Wewe? Hamjawahi kuua watu. Wewe? Ushaikuua? Mara mwisho kuvunja na kuiba ofisi ya mtu, kuvunja sehemu na kuiba. Ipo? Hamna. Sasa hebu waza, unaenda motoni kwa kipi? Yaani hebu waza sasa, okay. Hujafanya matukio mabaya, unaenda motoni kwa kipi? Muelewe Mungu akuelewe. Muelewe Mungu akuelewe. Muelewe Mungu. Yaani muelewe Mungu mpaka Mungu akuelewe kama unamuelewa Mungu. Hebu waza Mungu anamuelewa Ayubu. Anasema kuna Ayubu, mtu mwenye haki kwenye nchi yote ya Usi. Yaani hebu waza Mungu asema hivi, kionda nzima nao watu watatu, naye Dennis, naye Daudi. Akikupendelea na mwingine kwa mbali, basi aseme hata naye, sijihitaji hata jina lako na wewe.
Doli Doli kasi.
Sasa mtumishi wa Mungu lazima kuwe na ratiba. Ngoja niwafundishe njia nyepesi ya kuomba. Hii ndio njia nyepesi ya kuomba kuliko njia zote. Katika kila lisaa limoja, jipe dakika 10 za kuongea na Mungu. Manake mpaka siku inaisha umeomba zaidi ya lisaa. Sasa sio limoja, masaa. Yaani kwa mfano jiwekee ratiba kwamba hatujai kukaa pamoja tu hapo kasikia naweza kunena kwa lugha. Labda tuko shule nikaanza kunena kwa lugha tu mimi mwenyewe malugha yangu. Sasa hiyo ni tabia ya mtu mwenyewe kwamba okay, siwezi kusikia, sitaki kusikia nachoomba, na switch naomba katika roho. Hata nikiwa nyumbani kwangu, weka taratibu, yani toa fungu la 10 na dakika 10 katika kila saa. Okay, dakika 10 ni nyingi. Lisaa moja ni dakika ngapi? Kwa hiyo ukitaka kutoa fungu la 10 unatoa dakika ngapi? 6. Hivi jamani, Daudi katika lisaa moja unakosa dakika 6 za kujichimbia mahali. Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako e Bwana saa hii mchana huu nasogea mbele zako e Bwana. Kama kuna jambo lote mbele yangu ambalo shetani amenitegea ili nikukosee wewe, naomba niepushe nalo e Bwana. Kama nijaribu niepushe nalo katika jina la Yesu. Nakataa jambo lolote la kunitenga mahusiano yangu mimi na wewe katika jina la Yesu. Unaombea mambo yako, unarudi kazini, unaendelea, unashindwa. Maana yake ndani ya masaa 5 utakuwa umeomba dakika ngapi? Ndani ya masaa 10 umeomba lisaa hili tayari na bado hapo hujalala. Hiyo inakushinda? Haikushindi. Mimi naambia niwaambie kitu kimoja. Mungu anazo njia za kutusaidia sisi maisha, anazo. Kinachosababisha tusaidie maisha na Mungu ni kwa sababu sisi wenyewe hatujamaanisha, na ubaya zaidi tunataka anavitoa Mungu kuliko kumtaka Mungu. Leo hii mimi ningetaka pajae hapa, ni rahisi tu. Naenda redioni huko nasema Baba amenipa upako wa kuondoa magonjwa sugu. Baba amenipa maelekezo ambayo nikikupatia biashara yako inainuka. Baba amenipa maelekezo ambayo kama ndoa yako ina shida, mumeo anakuchiti, mimi nina dawa. Mkeo anakuchita tu nyumbani, mimi nina dawa. Bwana, tutajaza watu hapa, huna pa kuwaweka. Uongo kweli? Nenda redioni kaseme hayo, watajaa hivi. Wakifika hapa waambie, sijaja kuwapa mume, sijaja kuwapa wake, nimekuja kuambia acheni dhambi, mtakufa mwende motoni. Wataabudu siku hiyo, hawarudi tena.
Kwa nini? Dunia imeshaharibika. Usiwe wewe sasa. Na watu wa Mungu, mimi naombeni mfahamu hiki kitu. Injili ya kweli ni adimu sana. Ni adimu sana. Kama huwezi kuitafuta wewe mwenyewe, basi waheshimu walionayo. Wasikilize walionayo. Badilika. Flora, usiombee tu maisha, ombea pia maisha yako baada ya haya. Yaani jitengenezee mfumo ambao unakuhakikishia kuishi baada ya maisha haya. Sema amen. Mungu awabariki. Asante.